Bwana, leo nataka tuende Kenya. Kama unakumbuka, wiki iliyopita tulipata taarifa kutoka serikali ya Kenya kwamba leo Aprili 11 Kenya itaweka satellite ya kwanza angani. Satellite ambayo imetengenezwa na wao wenyewe. Ni kwamba satellite hii itakwenda kusaidia mambo mengi. Sasa hivi wenzetu kule wanataka wafanye maamuzi ambayo yapo driven na data. Data driven solutions. Sio kama naeleweka nikisema hivyo. Kwa hiyo hii satellite itakwenda kwa ajili ya kufanya mambo ya tafiti, kwa maana research, scientific research, lakini pia itakuwa inatunza data, itakuwa inakusanya data za kimazingira, za agriculture, za kwenye sekta tofauti tofauti, fishing, irrigation, na kubwa ni ili sasa kama nchi ya Kenya iweze kufanya maamuzi ambayo ni sahihi na ambayo yanaakisi tafiti na takwimu. Kwa hiyo ndio ilikuwa lengo ambalo nilikuwa nalielezea, na shughuli hiyo inafanyika kule California leo hii, na ni satellite ambayo imegharimu Kenyan shillings milioni 50, kama zaidi ya milioni 876 za kibongo za Kitanzania.
Haijafika B.
Haijafika bei, zaidi ya milioni 876.
Si tungeweka huko satellite ingekuwaje?
Sisi bado kabisa hatujaweka, tuna satellite.
Tungeweka mfano, tungetumia shilingi ngapi?
Tuna mpango huo, sijajua tungetumia shilingi ngapi, kwa sababu kama
Maana hii bia haijafika, sisi zingefika trilioni.
hawa wametumia, Kenya Space Agency wameshirikiana na kampuni moja ya Kibulgaria, na rocket ambayo imetumika kupeleka hiyo satellite ni rocket ya kampuni ya Elon Musk. Sasa Kenya hii inakuwa ni satellite ya kwanza kama nchi kuifanya wao wenyewe, ni ya kwanza, lakini kwa kupartner na wengine hii ni kama ya tatu. Na kwa hapa East Africa nadhani ni wao, Rwanda pamoja na Uganda ambao tayari wana satellite, sisi wengine bado. Yes, na unajua satellite ni ulimwengu mwingine. Yaani ukiangalia mataifa huko nyuma kipindi cha Cold War ndo harakati nyingi za kutoka nje ya sayari zilipoanzia. Baada ya ugunduzi wale Wright Brothers waliogundua ndege, ilivyokuja Cold War ndo hizi harakati za kutoka nje ya space zikaanza.
Kwenye space.
Na nchi ya kwanza ilikuwa Urusi mwaka 1959. Ikafanya tena mwaka 1966, wakaja Marekani na wenyewe wakafanya, na baada hapo kumekuwa kuna nchi nyingi sana, India, China na wengineo. Lakini sisi kama Afrika tuna satellites 41 tu, na kati ya hizo 9 tu ndizo satellites ambazo zimetengenezwa na nchi za Kiafrika wenyewe, yani kwa maana kwa kutumia wataalamu wetu.
Hizi satellite zinakuwa zinafanya nini?
Nimeeleza kwamba zinakuwa zinafanya tafiti mbalimbali, zinakusanya data kwa maana ya taarifa, zinafanya observation.
Zinafanya uchunguzi.
Yes. Kwa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, na kama hii ya Kenya inakwenda kugusa sekta zote, itakwenda kukusanya taarifa ya kilimo, ufugaji, mambo ya fishing, itakuwa inafanya sekta tofauti tofauti ili kuja na maamuzi ya pamoja ambayo yapo data driven.
Kuna habari gani? Jioni ya leo.